Umepambwa maua, umepambwa, umepambwa. Za Mungu ni gharama, na unapaswa kuzilipa gharama ili Mungu akuamini na akutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yenyewe ni kwamba tulikuwa tukimuona Musa katika kitabu cha Kutoka 2:11 na 15. Sasa tutamwangalia Paulo katika kitabu cha Wafilipi 3:4 mpaka 11. Wafilipi 3:4 mpaka 11. Galatia 1:15 mpaka 16. Wagalatia 1:15 mpaka 18. Warumi 12:1 hadi 2. Hapo tutamuona Paulo akibadilisha mazingira, akibadilisha mwenendo wa kawaida, ukawaida, akiishi kama Roho anavyomtaka, na hivyo akajipatia upako. Tukua pale akampeleka Arabuni, akakaa miaka 3 akimtengeneza kwamba hatuendi vile ulivyotaka, hatuendi vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ndugu yangu unaweza ukiamua tu kusema huwa tulikuwa tunaenda hivi, lakini sasa ninaanza kwenda kama Roho anavyonitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yangu kuhusu kufunga. Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yangu kuhusu uongo. Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yangu kuhusu tamaa. Hataki niende katika njia hii. Badilisha mitazamo. Hata kama hiyo mitazamo ilikuwa inakuonyesha unapata kitu, iache, kwa sababu anointing au upako lazima ubadilishe mazingira. Lazima kama ulikuwa mwongeaji, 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 ukikaa na mtu sasa kaongee na Roho Mtakatifu, kaongee katika maombi. Tunatakiwa kubadilisha. Mwambie jirani, inatakiwa ubadilishe. Lakini Yesu tutamwangalia kwenye kitabu cha Luka 4:1 hadi 2, Luka 4:1 hadi 2 na Mathayo 12:46 mpaka 50. Katika Luka 4 unaona Yesu mwenyewe anachukuliwa na Roho, anaongozwa kwenda nyikani. Hakurudi kwa Yusufu kutengeneza tena stuli, bali alibadilisha mitazamo. Uko tayari kubadilisha mtazamo? Ulikuwa unasuka, ulikuwa sio saluni, sio ulikuwa wapi, sio ulikuwa wapi. Sasa unasikia Roho anakukataza kwenda kule. Roho anakukataza shughuli zile. Roho anakutaka katika kitu kingine ambacho hukukizoea mwanzo. Ujue Roho anataka kukuanoint. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nilikuwa ninafanya hiki kama hivi, Yesu alikuwa anatengeneza stuli, si ndio? Lakini Roho anamtaka aachane na hayo aende huko nyikani. Na yeye kwa sababu alikuwa anataka upako, hakukataa. Aliacha kwenda kule kwenye kazi zake za kawaida, akaenda mlimani, akaenda kutafuta upako. Alikaa huko siku 40 katika mazingira asiyoyazoea. Alizoea kuongea na watu, kule hapakuwa na watu. Alizoea kula, kule hapakuwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kutembea na Roho Mtakatifu ni sharti, yaani lazima uachane na mwenendo wa kwanza, ukubaliane na mwenendo ambao Roho Mtakatifu anakupa tangu sasa. Si ajabu kuna wengine kesho tu Roho Mtakatifu atawaambia kuanzia leo maombi. Huwezi ukaniambia wiki jana, wiki jana. Roho anakuambia wewe ndugu yangu, tunaonana, maombi. Unaposikia sauti hizo, tembea katika sauti hizo. Hawa wote, hata Yesu mwenyewe pia alitembea katika sauti hizo. Kwa nini hatuna uweza wa Bwana ukitenda kazi ndani yetu? Hatuendi sana sauti ya Roho Mtakatifu. Tuna mambo yetu yaliyotufungamanisha na dunia, na ndiyo maana Roho Mtakatifu hawezi kutokeza na kuonesha nguvu zake katika dunia. Hakuna chombo ambacho kinaweza kumtukuza, kwa sababu watu wanapotaka kuongozwa na Roho hawakubali, wana mifumo yao. Ni jambo la hatari.
Huwa naenda. Sasa kuna wakati Roho atasema usiende. Usiende, kaa hapa. Mimi huwa. Ile mimi huwa inabidi ife kwa mtendakazi anayetaka kutembea na Roho wa Mungu. Mimi huwa naenda, huwa nafanya hivi, huwa na lazima. Roho Mtakatifu akitaka kukupa neema huwa zinakufa. Nataka ukeshe, njoo kesha. Sasa funga. Sasa mimi na vidonda vya tumbo. Kwanza mimi ni mwembamba. Kwanza mimi sina nyama nyama. Sasa nikikonda itakuwaje? Mungu anataka kukuanointi, kukupaka mafuta, kuwadhihirishia watu kwamba hiki ni chombo changu. Na ili Mungu akudhihirishe ni lazima uwe umebaki na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa wapi? Sasa wewe usiamini Yesu ni mwana wa Mungu, nasema hivi, wewe si ndio umesema tangu juzi hujakojoa? Hebu simama. Kwa jina la Yesu kibofu kinaanza kutoa mkojo. Sasa Yesu naye mhubiri mimi ndo huyu. Haleluya. Haleluya. Tunataka nguvu ya Mungu tugharamie, tutoke kwenye mazingira ya mazoea. Mimi mode lazima nichelewe dakika 5 ibadani. Huko toka. Sema hapa tunatakiwa saa ngapi? Saa 9 kamili nipo ibadani. Kule umetoka. Kule huwa hata mchungaji mwenyewe huwa anachelewa. Kule umetoka. Huwa hayo maombi kule kwetu tulikuwa tutangaziwi kule bonde la uzima, si ndio? Kule palikuwa hayana, tulikuwa tunaambiwa kafanyeni kazi, kafanyeni kazi, mlete zaka, mlete zaka. Hapa unaambiwa tulia. Unatakiwa utulie, kwa sababu ukitulia magonjwa, ziki, shida zilizotakiwa kutoa fedha yako zitakwama na utaanza kuona nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuona nini? Nuru inamulika.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.